Bismillahi rrahmani rrahim.
Bismillahi rrahmani rrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Muqaddima fil khilafati, utangulizi
Muqaddima fil khilaf, utangulizi
unaozungumzia kuhusu ukhalifa.
zungumzia kuhusu khalifa.
Maana alkhilafati, maana ya ukhalifa.
Maana alkhilafati, maana ya ukhalifa.
Arsala Allahu subhanahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidinin qawimin wa siratin mustaqimin.
Subhanahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam qawimin wa siratin mustaqimin.
Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad kuleta dini ya sawa na njia iliyonyooka.
Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad ya sawa njia iliyonyooka.
Man ittabaahu naja, atayefuata njia hiyo atasalimika na kuokoka.
Man ittabaahu naja, atayefuata njia hiyo atasalimika na kuokoka.
Waman hada anhu halaka,
Hada anhu halaka,
ataepukana na kukwepa njia hiyo ataangamia.
ataepukana njia hiyo ataangamia.
Waqad ishtamala hadha ad-dinu ala qawanina biha salahu al-mujtama'i al-insani fi dunya.
Waqad hadha ad-dinu ala qawanina biha salahu al-mujtama'i al-insani fi dunya.
Imekusanya dini hii kanuni
Imekusanya dini hii kanuni
salahu al-mujtama'i al-insani fi dunya, itatengenezeka kwa kufuata dini hiyo
salahu al-mujtama'i al-insani dunia, itatengenezeka kufuata dini hiyo
jamii ya kibinadamu katika dunia, wal ukhra na akhira.
jamii binadamu katika dunia, ukhra na akhira.
Fabalagha alayhi salatu wassalam arrisala, mtume akafikisha ujumbe aliopewa kutoka kwa Mola wake, kama hamala, kama alivyopokea na kuchukua.
Balagha alayhi salatu wassalam risala, mtume akafikisha ujumbe aliopewa Mola wake kama hamala, kama alivyopokea na kuchukua.
Thumma lahaqa birabbihi radiyan mardiyan, kisha mtume akaondoka na kwenda kwa Mola wake
Lahaqa birabbihi radiyan mardiyan, kisha kwa Mola wake
radiyan mardiyan, hali ya kuwa ameridhia na ameridhiwa.
radiyan mardiyan, hali ya kuwa ameridhia na ameridhiwa.
Fakana la budda linnasi, ikawa ni lazima kwa watu, min imamin, wawe na kiongozi
Fakana la budda linnasi, ikawa ni lazima kwa watu imamin, wawe na kiongozi
sawa.
sawa.
Yakhlufuhu fi hamli lkafati ala ittibai hadha dina, kiongozi atayewalazimisha
Yakhlufuhu kafati ala ittibai hadha dina, kiongozi atayewalazimisha
watu kufuata dini hii.
kufuata dini hii.
Yakfa kullu insanin inda haddihi, ili kila mtu
Insanin inda haddihi, ili kila mtu
azingatie mipaka yake na haki yake, asivuke mipaka hiyo.
azingatie mipaka yake na haki yake, asivuke mipaka hiyo.
Fayatasawa alqawiyu wadhaifu,
Fatasawa alqawiyu wadhaifu,
na hapo watalingana sawa mwenye nguvu na aliye dhaifu, washarifu na mwenye cheo, walwadhi'u na mtu duni, amama alhaqi, watakuwa sawa mbele ya haki.
na hapo watalingana sawa, mwenye nguvu na aliye dhaifu, washarifu na mwenye cheo, walwadhi'u na mtu duni, amama alhaq, sawa mbele ya haki, hakuna atakayekuwa juu ya sheria, hakuna atakayekuwa juu ya haki.
Hakuna atakayekuwa juu ya sheria, hakuna atakayekuwa juu ya haki. Fahuwa khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi atakayetekeleza hayo ndiyo huyo anayekaa nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hirasati dini wa siyasati dunya,
Fahuwa khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi atakayetekeleza hayo ndiyo huyo anayekaa nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dini wa siyasati dunya,
katika ulinzi na usimamizi wa dini na kuiongoza dunia, siyasati dunia, na kuiongoza uongozi.
katika ulinzi na usimamizi wa dini na kuiongoza dunia, siasa dunia, kuiongoza uongozi.
Ujubu iqamati al-khalifa, ulazima wa kumuweka kiongozi wa kuongoza
Iqamatul khalifa, ulazima wa kumweka kiongozi kuongoza
watu.
watu.
Waqad ajma'at al-ummatu al-islamiyyah, umma wa Kiislamu umeafikiana
Ajma'at al-ummatu al-islamiyya, umma wa Kiislamu umeafikiana
baada wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad, umeafikiana nini?
baada ya wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad,
Ala wujubi iqamati hadha al-khalifati, kwamba ni lazima kumuweka kiongozi anayekaa kwenye nafasi ya mtume kuongoza kidini, aongoze watu kidini na aongoze
ala iqamati hadha al-khalifati, kwamba ni lazima kumweka kiongozi anayekaa kwenye nafasi ya mtume kuongoza aongoze watu kidini na aongoze
kisiasa, aongoze.
kisiasa, aongoze.
Watabahum ala dhalika man ba'dahum min almuslimin, na wakawafuata walio baada ya hao katika Uislamu.
Dhalika man ba'dahum min almuslimin, na wakawafuata baada ya hao katika Uislamu.
Walam yashudha an hadha
An hadha
alijma'i ahadun,
ijma'i ahadun,
hakutokea kuacha ijmai hii yoyote yule, Allahumma illa, isipokuwa baadhi min alkhawariji wal asami wa min almu'tazila, baadhi ya hao khawarij na asami katika kundi la pote la Mu'tazila.
kutokea hii yoyote yule, Allahumma illa, isipokuwa baadhi min alkhawarij wa min almu'tazila, baadhi ya khawarij na asami katika kundi la Mu'tazila, qalu bil-istighnai anhu idha salahat al-ummatu, wamesema hakuna haja ya kuwa na khalifa Pale wanapokuwa
Qalu bilistighnai anhu idha salahat al-ummatu, wamesema eti hakuna haja ya kuwa na khalifa Pale wanapokuwa umma unapokuwa mwema, na wema wenyewe bi anittabaati din alqawima, kwamba umma huo unafuata dini iliyonyooka, faamilat bilkitabi wa sunna, na pale umma unapokuwa
kuwa mwema wenyewe, anittabati alqawima, dini iliyonyooka, faamilat kitabu wa sunna, na pale umma unapokuwa
unapotekeleza yaliyo katika Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume, basi hakuna haja kuna kiongozi.
eleza yaliyo Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume, basi hakuna haja, kuna kiongozi.
Walladhi hamalahum ala dhalika,
Ala dhalika,
na kilichowafanya na kuwasukuma waende na msimamo huu,
na kilichofanya na kuwasukuma waende na msimamo huu,
innama huwa alfiraru anil mulki, ni ile kukimbia kuhusiana na watu wasio wafalume, wa madhahibihi min alistitala, na taratibu za ufalme.
firaru anil mulki, ni ile kukimbia kuhusiana na watu wasio wafalume, madhahibihi min istitala, na taratibu za ufalme.
Ufalme una tabia ya majivuno wataghalubi, na una
Tabia ya majivuno, taghalubi, na una
tabia ya kuwashinda wengine, walistimtai bidunia.
tabia ya kuwashinda wengine, istimtai bidunia, una tabia starehe na dunia.
Ufalme una tabia ya kustarehe na dunia. Sasa haya kuiondoa hayo,
Kuondoa hayo,
kama watu wanafata Qur'ani na ahadithi na wako katika sawasawa, hakuna haja kuwa na khalifa.
watu wanafata Qur'ani na ahadithi na wako katika sawasawa, hakuna haja kuwa na khalifa.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Ni katika nani hao? Minal Mu'tazila.
Mu'tazila
Lama ra'au shari'ata mumtali'atan bidhammi dhalika, walipoona kwamba sheria imejaa maelekezo yanayobughudhi na kuyasema hayo ni mabaya, na ala ahlihi, na kuwakosoa wenye tabia hizo, wa muraghibatun fi rafdihi, na sheria inawahamasisha na kuwavutia
shari'ata mumtali'atan bidhammi dhalika, walipoona kwamba sheria imejaa maelekezo yanayobughudhi na kusema hayo mabaya, na ala ahlihi, wenye tabia hizo, muraghibatun fi rafdihi, na inawahamasisha kuwavutia
kukataa yote hayo ya kifalme falme.
kukataa yote hayo ya kifalme.
Namba moja chini, yaqulu Dr.
Namba moja chini,
Abdul Razzaq
Abdul Razzaq
As-Sanhuri rahimahullah, anasema huyu bwana mkubwa, inna ahla sunna wal mu'tazila yarawna anna al-khilafata wajibun shar'iyyun.
Huri rahimahullah anasema inna ahla sunna wal mu'tazila yarawna anna al-khilafata wajibun shar'iyyun.
Ahlu sunna wal jamaa na hao mu'tazila, ukiondoa wale khawarij na asam ambao ni sehemu katika mu'tazila, wao wanasema wanaona ukhalifa ni jambo la wajibu kisheria, ni wajibu wa kisheria kabisa.
Na hao Mu'tazila, katika Mu'tazila wanasema wanaona la wajibu, ni wajibu wa kisheria kabisa, lakinnahum yakhtalifuna fi asasi hadha alwujub, lakini wanatofautiana msingi ambao wajibu msingi gani?
Walakinnahum yakhtalifuna fi asasin hadha alwujub, lakini wanatofautiana msingi ambao wajibu huu umechukuliwa ni msingi gani? Fa
Ahlu sunnati
ahlu sunna wal jamaa yarawna anna sanada wujubi alkhilafati huwa alijma', msingi wa wajibu huu umeegemea katika huo wajibu wa ukhalifa kwenye ijma'.
yarawna anna sanada wujubi alkhilafati huwa alijma', msingi wajibu umeegemea katika wajibu wa ukhalifa kwenye ijma'.
Ama ar-ra'yu al-akhar, ama maoni mengine, wa ghalibu ansarihi min al-mu'tazila, na sehemu kubwa ya wanaotetea hiyo rai ni katika Mu'tazila, fayara anna sanada al-wujubi huwa al-aql, egemeo la kusema ukhalifa ni wajibu limeegemewa kwenye akili wala sio kwenye ijma'.
Ama rai al-akhar, ama maoni mengine, wa ansarihi al-mu'tazila, na kubwa ya wanaotetea hiyo rai fayara anna sanada huwa al-aql, egemeo kusema ukhalifa ni wajibu limeegemewa kwenye akili wala sio kwenye ijma'.
Wa hunaka ta'ifatun min al-mu'tazila, na kuna kundi jingine katika Mu'tazila, tara anna sanada wujubi al-khilafa, wanaona kwamba egemeo la wajibu wa ukhalifa shar'iyyun wa aqliyun, ni jambo lililoegemea kiakili na kisheria,
Hunaka taifatun min al-mu'tazila, katika Mu'tazila anna sanada wujubi al-khilafa, wanaona kwamba egemeo la wajibu wa ukhalifa shar'iyyun wa aqliyun, jambo lililoegemea kiakili na kisheria,
fi waqtin wahid, katika wakati mmoja.
fi wakati wahid, katika wakati.
Wayara shi'atu, na wanaona kundi la mashia kadhalika hivyo hivyo ujuba iqamati alhukumati alislamia, wajibu wa kuanzisha serikali ya Kiislamu.
Wayara shi'atu, na wanaona kundi la kadhalika hivyo hivyo ujuba iqamati islamia, wajibu wa kuanzisha serikali ya Kiislamu.
Adamu taaddudi al-imam, kutokuwa na kiongozi zaidi ya mmoja.
Adamu taaddudi al-imam, ya mmoja.
Waislamu wanatakiwa wawe na kiongozi mmoja.
Waislamu wao na kiongozi mmoja.
Wakadhalika ajmaa almuslimuna ala annahu la yasihu an yakuna lahum fi asrin wahidin khalifatan.
Kadhalika ajmaa ala annahu la yasihu an yakuna lahum fi asrin wahidin khalifatan.
Wameafikiana Waislamu wote kwamba haisihi kuwa katika kipindi kimaasiri moja kuwe kuna makhalifa wawili.
Wafikiana Waislamu wote kwamba haisihi kuwa katika asiri moja khalifa wawili, lima yadhuru dhalika min at-tanafus, kwa sababu hilo linasababisha ushindani, tabaghudhi na chuki, huma ambazo hizo sababu ya
Lima yajurruhu dhalika min at-tanafusi, kwa sababu hilo linasababisha ushindani, watabaghudhi, na chuki, alladhaini huma sababu alkhusran, ambazo hizo ndio sababu ya kupata hasara wal wabali na mabala.
hasara wal wabali na mabala.
Kafa bima hasala lilmuslimin, yatosha yaliyopatikana kwa Waislamu, mundhu tafarraqat kalimatuhum, tokea walipotengana na kuacha umoja wao, Wataaddada sultanuhum, na utawala wao ukakuwa zaidi ya sehemu moja.
Hasala lilmuslimin, yatosha yaliyopatikana kwa Waislamu, tafarraqat kalimatuhum, walipotengana na wao, Taaddada sultanuhu, utawala wao ukakuwa zaidi ya sehemu moja.
Hapo Abu Dhabi sijui Dubai wana yao, Qatar wana yao, sijui UAE sijui kitu gani, sijui Omani na ya kwao, sijui yahe Iraqi wana yao, huku Suria wana yao, huko ni.
Hapo Abu Dhabi wana yao, sijui hii kitu gani, Omani na ya kwao, wana yao, wana yao.
Wataaddada sultanuhum,
Taaddada sultanuhum,
na utawala wao kuwa zaidi ya sehemu moja.
utawala wao kuwa zaidi ya sehemu moja.
Mani'an min dhalika, hilo
Dhalika, hilo
likawa ni kizuizi
likawa ni kizuizi
la watu kutokuwa Waislamu kutokuwa wamoja, hilo likawa kizuizi.
Waislamu kutokuwa wamoja, hilo likawa kizuizi.
Fa inna aduwahum tamakkana min an yatasannaa li ahadihim, kwa sababu adui wao, adui wa Waislamu amepata uwezo, adui wao Waislamu amepata uwezo na nafasi, au waliweza kujipendekeza
Fa inna aduwahum tamakkana min an yatasannaa li ahadihim, kwa sababu wao Waislamu amepata uwezo, uwezo na nafasi au kujipendekeza
wale maadui wa Uislamu, min an yatasannaa li ahadihim, kujipendekeza kwa mmoja ya hao watawala wa Waislamu, yani makafiri kama hao Warumi walipo na Waingereza walipogawanya hao makundi hivi, utawala huu utawala huu, wanajipendekeza kwa mmoja ili kuweza kumpiga mwingine, na yeye huyu Muislamu na utawala wake unatumika kupiga.
maadui wa Uislamu, li ahadihim, pendekeza watawala wa Waislamu, yani Warumi walipo Waingereza fanya hii hawa kura, wanajipendekeza kwa mmoja ili kupiga mwingine, na yeye huyu Muislamu utawala wake unatumika kupiga.
Sijui mnaelewana?
Mnaelewana?
Jordan pale inatumika kuipiga
Jordan pale inatumika kuipiga
kuipiga Iran.
Kuipiga Iran.
Jordan Waislamu.
Jordan Waislamu,
Saudia inatumika kupiga Iran,
Saudia inatumika kupiga Iran,
wanawekeshwa na makambi.
na makambi
Hawa wamefanya hivi, wametumia sasa hawa tawala huyu tujifanye tuko naye, tutamlinda, tutamwezesha, alafu tumtumie huyu huyu kupiga wengine Waislamu wenzake, tupandikize na chuki chuki kwamba hawa ni makafiri kwa sababu wana itikadi hii na ya akhi babangu.
tutamwezesha kupiga wengine Waislamu wenzake, na
Liyastaina bihi ala al-akhar, ili huyo mwingine, ili tumtumie kama msaada kwa huyo aliyejipendekeza kwake.
ala al-akhar, ili mwingine msaada huyo aliyejipendekeza kwake, aliyejipendekeza kwa huyu mtawala ambaye amejipendekeza kwake Muislamu mwenzake.
Huyu aliyejipendekeza atapata msaada kwa huyu mtawala ambaye amejipendekeza kwake kumpiga Muislamu mwenzake. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Juzi ni nchi gani ile imerudisha mali za Iran katika nchi za Kiarabu pale?
Imerudisha mali za Iran katika nchi za Kiarabu pale, iko nchi imerudisha
Iko nchi imerudisha? Emirate imerudisha mamali na mamali ilikuwa imezikamata kwa kusikiliza Marekani.
Emirate mali na mali kusikiliza Marekani.
Hawa watu wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Fakana muluku Rumi, hao sasa wenyewe wakawa wakati huo Roma ndio ilikuwa super power, wakawa watawala wa Roma yatakarabuna min muluki al-Andalusi,
Hao sasa wenyewe Roma ndio ilikuwa super power, watawala wa Roma kuna min al-Andalus,
wanajipendekeza kwa watawala wa kule Spain.
watawala wa kule Spain.
Andalus ilikuwa ni nchi ya Kiislamu ya na hapo Andalus Waislamu walikaa na tawala ya Kiislamu miaka 700 pale Spain.
Ilikuwa ni nchi ya Kiislamu ya Waislamu walikaa tawala ya Kiislamu miaka 700 pale Spain, miaka 700 Spain inaongozwa daula ya Kiislamu miaka
Miaka 700 Spain inaongozwa na daula ya Kiislamu. Miaka liyakunu lahum rid'an mani'an, ili wawe ni kinga pale walipokwenda kujipendekeza, ili wawe kinga mani'an min ta'addi al-abbasiyin alaihim, ili iwe ni kinga kuvuka na kuwafikia hawa Warumi, wala Abbasiyin wasivuke na kuwafikia hawa dhidi yao.
ili wawe wale walipokwenda mani min taaddi al-abbasiyin alayhim, ili iwe ni kinga kufikia hawa Warumi wala Abbasiyin wasivuke kuwafikia hao dhidi.
Wasarat alhal tataqahqaru min sayyi ila aswa'i,
Sarat alhal tataqahqaru aswa'i,
hali ikawa inarudi nyuma hivyo, kila tawala hii inajipendekeza kwa yule ipige hii.
hali ikawa ipige hii,
Wanatumia kitu kinaitwa divide and rules, wagawe vifungufungu, alafu wewe unatumia huyu umpige huyu.
divide and rule, huyu mpige hivi.
Ni hivi hivi Waislamu, hata kama sio tawala, hao wagawe makhurafi, hao masunni, au manini au manini, gonganisha wewe Nasara, wewe jipendekeze kukundi hili na hao jipendekeze hivi, gonganisha.
Waislamu hata kama tawala hao nini au manini, gonga wewe
Ya ndio balaa zote tunazo.
gonganisha balaa zote tunazo.
Alhal
Alhal
tataqahqaru min sayyi'i ila aswa'i,
tataqaru aswa'i,
hali ikawa inarudi nyuma kila miaka inavyokwenda, ndio majamaa wanapata mbinu za namna gani utawala huu pale nchi ile tukagawa ni kubwa sana, ili tupate kutawala ile Middle East, tugawa hii iwe hivi iwe hivi, hii tuitumie kuipiga hii hii.
ina utawala huu ile tukagawa sana utawala iwe hivi iwe hivi, piga hii hii.
Kwa hiyo hali inakuwa mbaya na kurudi nyuma Min sayyi ila aswai, kutoka katika hali mbaya na kuwa hali mbaya zaidi
Zaidi
ya serikali za Kiislamu na watawala wa Kiislamu.
na watawala wa Kiislamu.
La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda, Qur'an imesema.
Qur'an imesema watawala na hao Waislamu elewi wala hatuelewi Qur'an.
Wallahi hao watawala na hao Waislamu sisi hatujielewi wala hatuelewi Qur'an imesema. Na yote hii kupapia dunia.
Pia dunia
Ha? Hata zama alladhi najtahidu fihi, mpaka hali imekuwa mbaya hivyo mpaka kwenye zama zetu hizi tunazojitahidi litaqarrubu mimman yatamannawna lana alfanaa wazawala, tunajitahidi sisi wenyewe Waislamu kujipendekeza kwa hao hao manasara, tena tunajipendekeza kwa wale ambao wanatamani ni lini tutamalizika, ni lini tutakwisha, ni lini tutatoweka, tuangamie kabisa.
najitahidu fihi zama zetu hizi jitahidi mimma zawala Nasara tena wale ambao wanatamani ni lini ni lini tutakwisha, ni lini tutatoweka kabisa.
Walau arafa muluku lislam, lau hawa watawala ambao wana majina ya Kiislamu wangekuwa wanaelewa maslahatahum, maslahi yao, wa azalu lkibriya, na wakaondoa kibri walivyo navyo, min nufusihim, katika nafsi zao, fatamassaku bidin, wakashikamana na dini.
Warafa muluku lislam, wala ambao wana majina ya Kiislamu wanaelewa hata hum yao kibria, wakaondoa kibri walivyo katika nafsi zao,
Ya akhi, usijidanganye, sijui ni nchi gani, nchi hawana dini, hawajashikamana nayo.
ya akhi, usidanganye, hawana dini, hawajashikamana Waarabu na vilemba, usikudanganye bwana.
Ule Uarabu na vilemba, usikudanganye bwana. Ma wasalu ila hadha ad-dark al-asfal, wallahi wasingefika katika ngazi hii ya chini kabisa ya unyonge tulionayo.
Ma wasalu wallahi tu katika kazi hii kabisa ya unyonge tulionayo.
Nini wasema?
Nini wasema?
Wazungumze nini?
Wazungumze nini?
Sahibu al-khilafati, huyo mwenye kutakiwa awe khalifa aweje?
Sahibu al-khilafati, huyo mwenye awe khalifa aweje?
Mansibun adhimun kamansibi lkhilafati, kwa kweli huu ni wadhifa mkubwa sana.
Khilafati kweli kubwa sana.
Kamansibi lkhilafati, kama cheo cha ukhalifa.
Khilafati kama cha ukhalifa, taghrabu
La yustaghrabu taashubu lafkari fihi,
fihi,
haishangazwi wala kuoneka kuwa ni jambo geni.
shangazi wala kuwa geni
Alafkari fihi, watu kuwa na mawazo na fikra mbalimbali.
fihi, kuwa na mawazo na fikra mbalimbali,
Wa ikhtilafu lumma fi lahaqi bihi, na haishangazi kwa jamii kutofautiana ni nani hasa anayestahiki kushika madaraka haya.
umma haki bihi, na shangazi jamii hasa anayestahili kushika madaraka haya.
Faqad madat alqurun alahqabu, zimeshapita karne na miaka mingi.
Qad qurunu ahqabu, karne mingi.
Wa hadhihi almas'alatu shaghilatu afkari alulamai min akabiri almuslimin, na masala haya yanashughulisha fikra za wanazuoni na wakubwa wa Waislamu.
Wa hadhihi almas'alatu shaghilatu ulama min akabir almuslimin, haya yanashughulisha fikra za wanazuoni na wakubwa wa Waislamu.
Wa awwalu khilafin dhahara fiha, na sintofahamu ya mwanzo iliyojitokeza,
Dhahara fiha, na mwanzo iliyojitokeza
kana aqiba wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni baada tu ya kufariki Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi, basi ikatokea khilaf.
kana akiba wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni baada tu ya kufariki Bwana Mtume Muhammad salamuhu alayhi, basi ikatokea fa inna ashaba
Fa inna al-ashaba kanu fi dhalika ala thalathati madhahiba, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo walikuwa na madhehebu matatu.
dhalika ala thalathati madhahib, sahaba wa Bwana sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo walikuwa na madhehebu matatu.
Qaumun qalu, kuna wale wasema innaha tarju li ra'yi al-umma, ukhalifa, suala la uongozi hili linarejea katika uamuzi wa umma.
Kuna watu wasema rai khalifa, suala la uongozi hili linarejea uamuzi wa umma, takhtaru man tasha, umma
Takhtaru man tasha, umma wao wamchague wanayemtaka,
wao wamchague wanayemtaka,
liyakuna imaman laha, ili awe kiongozi wao.
imaman laha, ili awe kiongozi wao.
Mata raau fihi alqudrata ala hirasati ad-din wa siyasati ad-dunya, muda wanapoona uwezo wa kuilinda dini na kuiongoza dunia.
Ala hirasati dini wa siyasati dunya, wanapoona uwezo wa kuilinda dini na kuiongoza dunia.
La farqa fi dhalika baina alqurashiyi wa ghairihi, na huyo khalifa hakuna tofauti awe ni mquraishi au asiyo mquraishi.
Wa ghairi khalifa au asio Mquraishi.
Kwa hiyo kundi la kwanza lilikuwa hivyo, anaweza akawa si lazima awe mquraishi.
Kwanza lilikuwa anaweza akawa, si lazima awe Mquraishi.
Hilo kuna masahaba waliona sura ya namna hiyo.
Hilo masahaba waliona ya namna hiyo.
Wakana hadha ra'ya aghlabi al-ansari, na maoni haya yalikuwa ni sehemu kubwa ya wa ansari min sukani al-Madina, katika wale wakazi, katika viongozi wa Madina ridwanullah alaihim.
Aghlabi al-ansar, haya yalikuwa kubwa ya Ansar al-Madina, wale wakazi viongozi wa Madina ridwanullah alaihim,
Walidhalika talabuha lianfusihim, na kwa ajili hiyo ndio waliutaka wao uongozi uwe wao.
talabuha anfusihim, hiyo ndio taka wao uwe wao.
Wa aradu an yubayi'u Sa'da ibn Ubadata, wakataka kumpa baya Sa'd ibn Ubada Sayyid al-Khazraji, ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila la Khazraji.
Saada ibn Ubadata, ya Saad ibn Ubada Sayyid al-Khazraji, ambaye kiongozi wa kabila la akhadha biraihim,
Wa akhadha bira'ihim, na wakafata mtazamo wao huu min ba'dihim, baada yao ammatul Mu'tazila, sehemu kubwa ya kundi la Mu'tazila.
mtazamo wao huu al-Mu'tazila, al-Mu'tazila
Wa aktharu al-khawariji, na wengi katika makhawarij.
na wengi katika makhawarij.
Walhujjatu fi dhalika qawluhu alayhi salatu wassalam, hoja ya hii hai ya kuthibitisha hayo maoni yao ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, isma'u wa ati'u, kuweni wasikivu na muwe watiifu.
Qawluhu alayhi salatu wassalam, hii haya kuthibitisha hayo maoni yao kauli sallallahu alayhi wasallam isma'u wa ati'u, watiifu, li alaykum abdun habashiyun dhu zabiba
Wa in wuliya alaykum abdun habashiyun dhu zabiba wa in wuliya alaykum, kama ameteuliwa na kupewa uongozi kwa kuwaongoza ninyi mtumwa wa Kihabeshi, dhu zabiba, mwenye nywele zilizojisokota, asimuwe wasikivu na watiifu.
li alaykum, ameteuliwa uongozi kuongoza ninyi Kihabeshi zabiba, nywele zilizojisokota, muwe wasikivu na watiifu.
Kwa hiyo hadithi inataka kutuambia si lazima awe Mquraishi.
Hadithi Mquraish.
Wa qaumun qalu, kuna wengine wamesema hiya biikhtiyari al-ummati aidha, uongozi ni kweli uongozi utokane kwa uteuzi wa umma, walakin la takunu illa fi Quraish, lakini kiongozi huyo asiwe isipokuwa ni Mquraishi.
Wengine wamesema hiya ummati aidha, utokane kwa uteuzi wa umma, ila fi Quraish, lakini kiongozi huyo asiwe isipokuwa ni Mquraishi.
Wa kana hadha raya aghlabi almuhajirina, na haya yakawa ndiyo maoni, ndiyo sehemu kubwa ya maoni ya Muhajirin ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziende kwao.
Raya muhajirin, haya yakawa maoni, ndio sehemu kubwa ya maoni ya muhajirin Allah alaihim, za Allah zende kwa raayihim, na
Wa akhadha bira'yihim, na wakafata mtazamo wao huu min ba'dihim
wao huu min ba'dihim
ammatu ahli sunna, walio baada yao sehemu kubwa ya ahli sunna wamekwenda hivyo kwamba kiongozi awe katika Makuraishi.
baada yao wamekwenda hivyo kwamba kiongozi awe katika Makuraishi.
Walhujjatu fi dhalika, hoja ya hilo ma rawahu Abu Bakarin radhiallahu anhu, kila alichokipokea Abu Bakar min qawlihi alayhi salatu wassalam, kauli ya Bwana Mtume anasema al-a'immatu min Quraish, viongozi wa kuongoza Waislamu watokane na Makuraishi.
Fi dhalika, hoja ya hii rawahu Abu Bakarin radhiallahu anhu, kila alipokea Abu Bakar kauli alayhi salatu wassalam, bwana Mtume anasema al-a'immatu Quraish, viongozi wa kuongoza Waislamu kutokane na Makuraishi.
Tubwa hadithi sahihi, rawahu Ahmadu.
Tubwa sahihi, rawahu Ahmadu.
Wa qaumun ra'u anna al-aula biha qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi.
Aula biha qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu katika masahaba wa Mtume waliona kwamba kiongozi awe ni katika nduguze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio sawa.
Katika waliona kwamba kiongozi awe ni katika nduguze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio sawa.
Walmuqaddam fihim, na mwenye kustahiki kutangulizwa katika hao ndugu wa Mtume Ali ibn Abi Talib, ni Sayyidina Ali.
Fihim, na mwenye kustahiki ndugu wa Mtume Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali.
Na mpaka leo wako hao wanaoeleza hivyo lisa bakatihi bilislam, kwa sababu yeye ndio ametangulia katika Uislamu.
Hao wanaoeleza hivyo lisabakatihi bilislam, ametangulia katika Uislamu, wa husni balaihi fihi, na kustawisha Uislamu kwake kuzuri.
Wa husni balaihi fihi, na kustawisha Uislamu kwake kuzuri. Wa qawlihi sallallahu alaihi, na kauli ya Bwana Mtume lahu inama khallafahu ala ahlihi fi ghazwat Tabuk, na kauli ya Bwana Mtume alipomwachia kutawala familia yake na iongoze, wakati Mtume amekwenda katika ghazwat Tabuk, akasema Mtume kumwambia Sayyidina Ali, ama tarda an takuna minni bimanzilati Harun, hivi wewe Ali huridhiki kuwa katika kwangu mimi kuwa katika nafasi ya Haruna min Musa kama alivyokuwa kwa Musa?
Na kauli ya Bwana Mtume lahu ala ahlihi Tabuk, kauli ya Bwana Mtume alipomwachia familia yake na iongoze kwenda Tabuk, akasema Mtume Sayyidina Ali, ma tarda takuna minni bimanzilati Harun, hivi Ali huridhiki kuwa katika nafasi ya Haruna min Musa kama alivyokuwa kwa Musa,
Illa annahu la nubuwata ba'di, isipokuwa hakuna mtume baada yangu mimi.
illa annahu la nubuwata ba'di, isipokuwa baada yangu mimi.
Hata kama nimekuambia hivi usije ukadhani wewe ni mtume.
Sio kadhani wewe ni mtume,
Yule Haruna ni mtume, lakini huridhiki wewe kuwa katika nafasi hii.
yule Haruna ni mtume, katika nafasi hii.
Hawa wanasema nafasi baada ya bwana mtume ni ya Sayyidina Ali.
Hawa wanasema nafasi baada ya mtume Sayyidina Ali, ushahidi huu.
Shahidi ushahidi huu. Wa hakadha wa kana hadha ra'ya aghlabi Bani Hashim,
Bani Hashim,
hii ndiyo ilikuwa maoni ya familia hiyo ya Bani Hashim.
maoni ya Bani Hashim
Waman shayaahum, na walio katika sehemu kubwa katika wao.
yaahum, na walio katika sehemu kubwa katika wao, akhadha biraihim
Wa akhadha bira'ihim min ba'dihim, na wakachukua maoni yao walio baada yao.
na maoni yao,
Ammatu Shia, mashia wote wamechukua maoni haya.
Shia, mashia wote wamechukua maoni haya.
Wadalilu ala anna dhalika kana ra'ya li Ali, na dalili ya kwamba hilo lilikuwa Ulikuwa ndio mtazamo wa Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali, qauluhu li Abi Bakar,
Qauluhu li Abi Bakar, ni kauli yake Ali kumwambia Abu Bakar
kumwambia Abu Bakar
fi hadithi Muslim, katika al-ati, katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim inakuja, wa kunna nahnu nara lana.
hadithi katika hadithi Muslim inakuja, nara lana.
Sayyidina Ali anasema sisi tulikuwa tunaona kwamba lana haqqan, sisi tuna haki kubwa ya kuwa viongozi, liqarabatina min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na undugu wetu kwa Mtume.
Sayyidina Ali anasema tunaona kwamba haqqan, sisi tuna haki ya kuwa viongozi, liqarabatina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na undugu wetu kwa Mtume.
Falam yakun radhiallahu anhu, hakuwa Sayyidina Ali yara, anaona linafsihi murajjahan, kuhusu yeye kinachompa nguvu ya kuwa na haki ya kuwa kiongozi,
Falam yakun radhiallahu anhu, Ali yara, anaona linafsihi murajjahan, yeye nguvu ya kuwa na haki ya kuwa kiongozi
siwa hadhihi alqaraba, hakuna kitu chengine kisichokuwa huu undugu tu.
siwa hadhihi alqaraba, hakuna kitu kingine kisichokuwa huu undugu.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Walau kana hunaka wasaya lahu, lau kungekuwa kuna wasia wa kuachiwa Sayyidina Ali kwamba utawala wao au li ghairia kungine, lama khafiyat an ashabi rasulillah, hilo kwa kweli lisingejificha, lisingekuwa siri tena kwa masahaba wa Mtume.
Kana hunaka wasaya kuna wasia au li ghairia bunge kama khafiyat an ashabi rasulillah, hilo kwa kweli lisingejificha, lisingekuwa siri tena kwa masahaba wa Mtume.
Waqad taghallaba ar-ra'yu al-awsatu ala ma siwahu, kwa kweli ilipata ushindi ile rai, maoni yale ya wastani katika ala ma siwahu, dhidi ya maoni mengine, aqiba wafati rasulillah, baada ya kufariki bwana Mtume.
Rai ala siwahu, kweli ilipata ile rai maoni ya wastani ala ma siwahu, dhidi ya maoni mengine, aqiba wafati rasulillah, baada ya kufariki bwana Mtume.
Walakin dhahara lihadhihi al-ikhtilaf, lakini ilikuja kuleta tofauti hii fi mustakbali al-umma, kwenye mustakbali wa umma mbeleni huko, atharu la tuhmadu min ash-shiqaq al-azim, matokeo na madhara kwa kweli si mazuri, hayasemu vizuri.
Wala dhahara lihadhihi al-ikhtilaf, lakini kuleta tofauti hii mustakbali al-umma, kwenye mustakbali wa umma mbeleni huko, atharu tuhmadu min al-shiqaq al-azim, madhara
Min ash-shiqaqi al-azim, ugomvi mkubwa na mgawanyiko mkubwa.
hayasemi vizuri, min al-shiqaq al-azim, ugomvi mkubwa, mgawanyiko mkubwa, walmasaib allati tawalat ala al-umma, janga misiba iliyofululiza kwa umma, hatta farraqat kalimataha, mpaka umoja wa Waislamu, wa adhaafat amraha, na kudhoofisha mambo na nguvu ya Waislamu.
Walmasaib allati tawalat ala al-umma, na majanga na misiba iliyofululiza kwa umma, hatta farraqat kalimataha, mpaka waparaganyika umoja wa Waislamu. Wa adhafat amraha, na kudhoofisha mambo na nguvu ya Waislamu. Walau ru'ya sirru alladhi, lau ingezingatiwa hekima na sababu ambayo min ajlihi, kwa ajili yake, khusisat Quraishun bil khilafa, kwamba walihusishwa wao ndio washikilia madaraka Makuraish.
Walau ru'ya sirru alladhi, lau zingatiwa hekima na sababu ambayo kwa ajili yake khusisat Quraish bil khilafa, kwamba walihusishwa wao ndio madaraka Makuraish, lama kana hunaka wala kwa kweli
Lama kana hunaka khilafu wala furqa, kwa kweli kusingekuwa kusingejitokeza utengano na sintofahamu kwa Waislamu.
kusingejitokeza utengano na sintofahamu kwa Waislamu.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.